Years since the August 7th bombing at the U.S. Embassy in Nairobi, victims and survivors say they are still waiting for compensation from the government. This year's commemoration was very different due to COVID-19 gathering restrictions. At least 15 people were allowed into the memorial park for prayers only.
Nimekuwa nikikuja hiyo miaka hiyo yote tangu bomb blast, lakini hii ya leo tumeona vibaya kabisa. Hatuna maua, wengine wenzetu wamekatazwa, wako huko nje wamekaa. Sasa tumeona imekuwa very sad kwa sababu hatujakutana vile tunakutananga.
Na kila mmoja anataka kuja kuona kwamba je, tumefikisha wapi mambo, tunazungumza nini, ni ujumbe gani ambao tuko nao. Lakini kwa leo tofauti ni kubwa, na kwa sababu ya huu ugonjwa ambao umekuja ya janga 19 ndio imetufanya kwamba tuwe watu 15, na ambapo tulikuwa tumewaandikia Wizara ya Afya kuona kwamba tutatekeleza wajibu ule ambao sisi tutapawa, na ndio hivyo tumetekeleza. Tunasikia tu fununu kwamba inakuja inakuja, lakini hatujaiona hiyo compensation. Na kama itakuja, nafikiri kila mmoja atajua, kwa sababu ikija kila mmoja nafikiri atafurahi, kila mmoja atakuwa hivi. Lakini kuna baadhi ya wengine kama wale walikuwa wakifanya kazi kwa embassy ya Marekani ama nini, wenzetu hao tunasikia kwamba wamelipwa na kila kitu wako nayo, lakini wengine bado. Hatuwezi kusema urongo kwamba hakuna mtu, hata hao ambao tuko nao hapa leo, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupata hiyo.
Sasa tungependa kama kungekuwa na mtu anaweza kutusaidia tuweze kujua hiyo pesa tunalipwa na ni pesa ngapi na ni mode of payment, kwa sababu sisi hatuna ni wakati gani. Sasa sisi tunasikia tu, hatuna uhakika kabisa.
Indeed, and we continue to remember the people we lost on August the 7th, 1998. Moving on.